Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutaangalia namna ya kupika katlesi. Katlesi za kuku nzuri na ni tamu sana, kama unavyoziona zimechanganywa na tambi na mayai na kadhalika. Utaona vitu ambavyo nimetia na utapenda. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi vyakula vinapendwa sana. Basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uone mapishi yetu haya. Kama hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na usiache kubonyeza kengele usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na mayai na kipande cha ndimu na pilipili manga, chumvi pamoja na pilipili ya unga. Nimechukua nusu kijiko cha chai, kitunguu saumu nusu kijiko, korianda nusu kikombe, cornflour vijiko viwili, viazi vitatu nimechemsha, kuku nusu kilo nimemchanganya na vegetable, nikamtia spice nikamchemsha pamoja, na hizo ndo tambi ambazo nimetumia katika mapishi haya, na nitakuonyesha tambi zenyewe ndo hizo hapo nimetumia. Basi kama unavyoona hapo, utatumia mapishi yako kwa namna hii. Kama unavyoona tambi hizo ndo nimetumia mimi. Basi utaanza kutia kuku wako ambaye ushamchemsha pamoja na vegetable na spice nilimtia kila kitu. Na hapo nimeweka viazi ambavyo nimevichemsha nikaviponda, korianda naweka kama hiyo unavyoona. Utakisia kiasi ambacho mwenyewe unapenda, na kama hupendi si lazima kutia. Na kama huna cornflour pia si lazima kutia. Na vile vile unaweza kutia spice ambazo wewe mwenyewe unapenda. Mimi nimefanya hivi na zimekuwa nzuri na ni tamu sana. Utachanganya vitu vyote kwa pamoja kama unavyoona mimi nafanya hapo, ili viweze kushikana vizuri, huyu kuku wako pamoja na viazi pamoja na hizo spice pamoja na korianda kama unavyoona. Kwa hiyo sasa zikishakuwa zimeko vizuri kama hivyo umechanganya, utaanza kufanya madonge yako ama shepu yako unaoipenda. Unaweza kufanya kwa marefu, unaweza kufanya kwa mapana, unaweza kufanya kubwa, unaweza ukafanya ndogo, lakini mimi nimefanya ndogo ndogo kama hizi unavyoziona. Utatoa shepu ambayo wewe mwenyewe unapenda, si lazima shepu ambayo mimi nimeifanya. Lakini wapenzi, katlesi ni tamu sana, tena nzuri kweli kweli. Tafuta kuku wako, tafuta hivyo vitu. Kama huna, wewe chukua kuku na vitu vingine ambavyo sio vya lazima, basi sio lazima kutia. Lakini hizi katlesi za kuku ni tamu tamu sana wapenzi wangu, hasa katika hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utazifanya staili yako unaoipenda. Mimi nimefanya hiyo zote mpaka nimemaliza kama unavyoona, na zinakuwa na baraka sana hizi katlesi. Basi utachukua mayai mawili utayapiga kama hivyo unavyoona mimi hapo nafanya. Piga mayai yako vizuri, alafu na hapo utasogeza zile tambi zako ambazo umeziponda ponda kwa mkono, kwa sababu hizo tambi zinakuwa ni refu, lakini mwanzo wakati ninazipasua sikuweza kuzionyesha, nilisahau nikaamua kuziponda, lakini nafikiri kila mtu anajua hizi tambi. Na kama huna tambi unaweza ukatumia unga wa mkate. Unaweza ukatumia, ukachukua mkate wako mkavu ukausaga, halafu ukatumia kwa juu kama hivyo. Lakini kama utakuwa na tambi zinazidi kuwa tamu na zinakuwa nzuri sana. Utatia basi kwenye yai, halafu utatia kwenye tambi, utahakikisha inakolea yai. Ukimaliza utachanganya kwenye tambi zako kama hivyo na garagaza kama hivyo, inashikana vizuri. Halafu unaziweka zinapumzika huku zinazidi kujivuta. Kila ukiziachia zikapumzika zikakaa kwa muda, basi zinajikaza vizuri, wakati wa kuchoma hazikupi shida. Basi kama unavyoziona mimi nimezifanya zote mashallah kama hivyo, na hapo nimeziacha kwa muda kama nusu saa, halafu ndo nitaanza kuzichoma. Wewe ukishamaliza mambo yako kufanya, ziachie kidogo zikae, halafu ndo utachoma kama hivyo mimi waona nafanya. Sema hapo katika kuchoma hapo kila kitu kwa sababu kilikuwa kimeshaiva, unachotakiwa ni kuzichoma dakika moja tu. Unachoma, halafu unazigeuza upande wa pili, dakika moja, moja na nusu mpaka mbili Zinakuwa ziko tayari kabisa kama unavyoona mimi nazigeuza kidogo tu hapo, alafu haziwezi kuvurugika kwa sababu zimeshikana vizuri zile tambi pamoja na lile yai, na vile uliziachia kwa muda zilikaa, basi zimeshikana vizuri. Utazipika zote kwa namna hiyo mpaka utamaliza. Yaani katlesi za kuku ni tamu sana kama ninavyokuambia. Basi hapo kama unavyoiona mashallah, iko tayari katlesi yako, utaipika kwa namna hiyo. Watoto wanazipenda sana. Unaweza kuongeza pilipili, chumvi na kadhalika wakati wa kuchanganya pale, wewe zikoleze vitu vizuri kabisa. Mimi sikutia pilipili nyingi kwa sababu ya watoto. Hizi katlesi ni tamu sana wapenzi, na ukizipika utapenda uzipike kila siku. Kama unavyoona zote nimezipika mpaka nimemaliza kwa staili hiyo. Basi asanteni sana, msiache kusubscribe katika channel yangu, msiache kucomment. Asanteni sana. Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Shukran sana wapenzi. Bye.